Siwezi kufanya mapenzi na wewe mpaka unipe pesa yangu.
Lakini mke wangu, haya maisha tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Na hii hali ambayo inaendelea humu ndani tutaendelea kuwa nayo hivi mpaka lini? Mimi si mume wako wewe. Ina maana mimi nikitaka tendo na wewe yani mpaka nikupe hela, si ndio hivyo? Kuna maana gani sasa ya kukuoa? Kuna maana gani ya mimi kukuchukua na kuishi wote tukae humu ndani? Nisikilize mke wangu. Mimi siwezi kukupa wewe hela. Na kama unataka nikupe hela, wewe umekuwa malaya au?
Wewe mbwa unasemaje? Kwisa mimi malaya? Mimi malaya si ndio? Naongea na acha kunitolea macho. Kwisa mimi malaya? Okay sawa, mimi malaya. Nipe pesa yangu. Kama unahitaji kulala na mimi nipe shilingi 10,000 yangu tulale. Nimeshakwambia siwezi kufanya mapenzi na wewe kama hujanipa pesa yangu.
Samahani mke wangu. Najua nimekutukana. Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakutukana. Basi mimi nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba basi unikopeshe. Leo tufanye tendo mimi na wewe. Alafu sitakupatia pesa yako. Kesho mimi nikienda kazini nikirudi nitakupatia hiyo pesa yako.
Unasemaje wewe? Hivi unajisikia unavyoongea lakini? Una akili vizuri wewe kichwani mwako? Hichi ndio unikopeshe. Nisikize nikwambie, kama huna cha kuongea, naomba unitolee upuuzi wako hapa. Hebu pisha huko. Kwisa. Ninalala. Ole wako uniguse. Kwisa nakwambia ole wako uniguse. Ukisubutu kunigusa nitakuua humu ndani. Yaani nisipokuua wewe, basi ujue nakupigia kelele kama unataka kunibaka. Kisha huko.
Anayofanya wala ajali, kaniacha kiroho kimwili uko na mimi, ingali mapema kaimaliza safari. Oh, ana mwingine sa mimi wa nini? Japo sikufunzwa kusoma ila najua kutazama picha. Haya ninayoyaona, naona wazi kwa mapenzi yalikwisha.
Na usogee huko usiniguse.
Ya nini nilazimishe sana kufufua maiti iliyokufa? Oh, kabisa ibilisi kaingia ndani yake, kawa moto ashikiki, anataka nife. Safari zake haniaga nishirikishi, bize na mambo yake yangu metema matapishi.
Wewe hicho kikaratasi cha leo naomba nikisome mwenyewe. Maana kila siku vinaletwa vikaratasi hapa unakuwa unavisoma mwenyewe. Iko leo naomba nikisome mwenyewe.
Shika.
Mke wangu, mimi naona kama kidogo macho yananisumbua sumbua. Si kwa sababu ya asubuhi. Hem, shika kisome alafu naomba nisome kwa sauti.
Mume wangu bwana, utadhani unajua kusoma vile unavyong'ang'ania.
Nimekwambia hivi, macho yananiuma, naomba unisomee wewe kwa sauti. Sasa unachocheka cheka wewe nini hapa?
Ni kikaratasi tu kimetoka kwa mwenyekiti. Kinasema hivi, Anita, inabidi uwahi kwenye kikao, kuna dharura. Kwa hiyo inabidi mume wangu mimi niondoke. Kuna dharura naona itakuwa imetokea.
Ah, kumbe ni mambo yenu ya wamama hayo masuala ya vikoba vikoba.
Ndio mume wangu.
Ah, sawa sawa. Alafu mkichelewaga huko kwenda si ndio kunakuwa na masuala ya faini?
Eh, mume wangu, yaani ukichelewa tu hata dakika moja wanakupiga faini.
We, yani ukichelewa hata dakika moja mnapigwa faini?
Ndio.
Sasa unasubiri nini mke wangu? Unajua mimi nakupenda sana.
Na nakusikiliza kwa kila jambo. Hebu fanya uwai bwana, usije ukapigishwa faini afu na maisha yetu wenyewe unayaona hapa.
Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga, shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda, kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea.
Mpenzi wangu, sasa mbona umekasirika?
Ulikuwa wapi muda wote huu? Mimi nimekaa muda mrefu na kusubiria wewe tu hapa. Na barua yangu imefika muda tu kwako.
Samahani mpenzi wangu kwa kuchelewa. Sio kwamba nimependa nichelewe. Lakini ulivyotuma ule ujumbe, mume wangu yupo nyumbani na alikuwa anang'ang'ania anataka asome yeye. Ndio maana nimechelewa.
Unajua vitu vingine vinafurahisha kwa kweli. Eh? Sasa anang'ania barua asome nini? Unajua yule jamaa mimi namjua vizuri. Ni mtu ambaye nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza naye shule. Shule moja. Yaani nilikuwa namuelewa vizuri kwamba ni mtu ambaye hajui kusoma. Yaani huwezi amini mpenzi. Nimesoma naye shule ya msingi yule. Sasa eti leo anaangalia barua asome. Mbona ni vitu vya kufurahisha hivi? Unajua mpenzi wangu, unaweza ukamuona mtu barabarani ni smart, anapendeza, ukajua yule ni msomi mkubwa sana, lakini kumbe hamna kitu kichwani, hana maarifa ya aina yoyote. Watu kama wale wako wengi kwa kweli. Na mimi kipenzi changu, labda nikwambie kitu. Mimi sidhani kama ni muda wake hapa wa kumzungumzia mtu wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako, eh? Mimi nilikuwa naomba tu tutoke twende sehemu tukabadilishane mawazo, maana nimekumisi sana.
Kutoka tena? Hapana. Kwa leo haitawezekana. Labda tutatoka kesho. Sababu mume wangu yupo nyumbani na nimemwambia nawahi kurudi. Sasa itakuwaje nikichelewa? Mimi naona kwa kweli kwa leo haitawezekana. Alafu kumbuka yule ni mume wangu tu. Haijalishi upoje, lakini bado atabaki kuwa mume wangu. Nimekuja tu hapa kwa ajili ya kwamba tuonane basi, lakini sio kwa ajili ya kutoka.
Hapana kipenzi changu. Mimi lengo langu lilikuwa ni kuja hapa afu nikuchukue. Umeelewa? Maana nimekumisi mno. Sasa ukinifanyia hivyo utakuwa unanikosea. Yaani kama ingekuwa kuzungumza tu, tungeongea kwenye simu. Hebu nakuomba, hutokawia kurudi. Sawa?
Ungenipigia simu? Tangu lini mimi nikawa na simu? Usitaki kuniambia una mwanamke mwingine ambaye pia mnazungumza naye kupitia hizo simu zenu.
My dear, hapana. Niligafirika tu. Si unajua mtu ukimmisi kwa kuna muda kama unachanganyikiwa kipenzi changu. Mimi sina mtu.
Basi sawa, lakini tusichelewe.
Wala usijali kuhusu hiyo.
Wajomba mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Johnson.
Na wewe?
Fahadi.
Oh, Fahadi. Sawa. Sasa Fahadi, nataka nikutume kwenye nyumba ile pale.
Yeah.
Umeiona ile?
Nimeiona ile yenye matofali ya kuchoma.
Ewa. Sasa kuna mzigo wangu nataka unipelekee, sawa? Huu mzigo shika kwanza. Sawa? Hakikisha ukifika kwenye nyumba pale. Pale utakayemkuta mkubwa yoyote pale mpatie. Sawa? Alafu ukiufikisha kuna hela hapa ya juisi. Sawa? Hii hela hii ya juisi. Hii ya kwako. Utakunywa juisi, sawa?
Asante.
Kimbia chap ulete juisi. Tapata juisi. Fadi bye. Mwambie bye Fadi. Ah, Johnson bye.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama lete hapa barua hapa.
Hii amekupa nani?
Sijui, lakini hapa nilikuwa hapa nacheza, kuna mtu ndo alinigea. Yaani kumjua simjui, lakini kwa sura ndo namjua.
Sawa, sasa nilikuwa naomba msaada mmoja mdogo wangu. Nilikuwa naomba unisomee hii barua kwa sauti kubwa na mimi nisikie, sawa?
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo liumbwa lako, njoo tena nyumbani.
Hebu ngoja kwanza. Wewe unasoma darasa ngapi?
Watano.
Unajua kusoma vizuri?
Ndiyo, najua kusoma na kuandika.
Hebu nisome tena.
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo liumbwa lako, njoo tena nyumbani.
Mungu. Hem soma mama. Hem soma tena mara ya mwisho hapo tena hem tuone.
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hiyo limbwa lako, njoo tena nyumbani.
Okay, sawa ni. Ah, sawa mdogo wangu. Basi unaweza ukaenda. Asante. Anita mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kuna ujumbe umeletwa hapo nje. Na inaonekana unakuhusu wewe. Kwa hiyo mimi nimeupokea kwa sababu ulikuwa umelala nikaona nisikusumbue. Ila nimekuamsha hapa, nataka usome kwa sauti na mimi niusikie. Shika. Wewe. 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 Naongea kama mwanaume sasa. Naongea kama baba humo ndani. Nimekwambia hivi, huo ujumbe nahitaji usome kwa sauti, haijalishi ni wa kwangu, haijalishi ni wa kwako. Mimi si mumeo. Nataka nisikie kilichoandikwa humo ndani ni nini.
Haya sana nakusomea. Anita, usichelewe kutuma leo jioni pesa ya mchezo.
Ah. Najifanya sungula mjanja, si ndio hivyo eh?
Unaona kama mimi pimbi hapa mbele, si ndio? Nisikilize. Hayo maneno uliyosoma wewe na hicho kilichoandikwa humo ndani ni vitu viwili tofauti. Naomba unisomee kilichoandikwa humo ndani, Anita. Nitagombana na wewe, sitaki kugombana na wewe mke wangu. Nisomee kilichoandikwa humo ndani.
Lakini mimi kilichoandikwa humo ndani nimeshakusomea. Sasa sijui wewe unachosema kwamba kimeandikwa tofauti, ni kipi ambacho kimeandikwa tofauti? Basi kama unajua kusoma soma wewe. Kumbe unajua kusoma, sasa mbona unanisumbua?
Shika hichi karatasi. Naomba unisomee kilichoandikwa humo ndani. Soma tena.
Nasoma. Anita, naomba leo jioni usicheleweshe pesa ya mchezo.
Bado unaendelea kunidanganya, si ndio? Bado unaendelea kutaka kwamba mimi niamini wewe unapoamini, si ndio hivyo eh? Sasa nisikilize. Mimi naamini ninapoamini mimi. Mimi naamini ninapoamini mimi. Labda nikuweke wazi tu. Hicho kikaratasi kimeletwa na mtoto hapo nje. Na alipofika nilimwambia kwamba anisomee kilichoandikwa humo ndani. Na yule mtoto akanisomea maneno yote. Sasa usilolijua ni sawa sawa na usiku wa kiza. Hayo maneno yaliyoandikwa humo ndani nimeyakariri kichwani na nimeyanukuu na ninakusomea kama ifuatavyo. Kilichoandikwa humo ndani kimeandikwa hivi: mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo limbwa lako, njoo tena nyumbani. Bisha kama kijaandikwa hivyo. Bisha.
Mume wangu, hiki kikaratasi hakijaandikwa hivyo. Alafu mume wangu, huyo mtoto pengine tu ni mtoto ambaye amelelewa malezi mabaya na wazazi wake. Kwa hiyo pengine ni mtoto tu ambaye ametoka huko na maneno yake akaja kukwambia. Mimi sidhani kama mtoto anajua kusoma. Lakini hicho kitu hakijaandikwa hivyo. Nilivyokusomea ndivyo kilivyoandikwa. Labda tu kama mume wangu, labda tu kama unanitafutia sababu, wewe niambie tu kama umenichoka, lakini kuliko kunitafutia sababu hivi mume wangu, kweli unaamini kweli mimi naweza nikafanya hivyo? Alafu kama kweli mimi ningekuwa nimefanya hicho kitendo, nimeenda kulala na huyo mtu, singenisifie kipindi ambacho tumelala naye hapo kitandani? Kweli angesubiri aje nisifie kwenye makaratasi? Eh? Mbona nitafutia sababu? Wewe sema tu kama mapenzi yameisha. Kama umenichoka niambie tu basi mimi niondoke, maana mimi naona kila siku sasa hivi ni ugomvi tu ndani, nimeshachoka.
Basi mke wangu, mimi naomba unisamehe sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini na nilitaka nishangae kama kweli wewe utakuwa umelala na mwanaume, inamaanisha mmeshindwa kusifiana huko mlipotoka mpaka mwanze kutumiana vikaratasi kweli? Mimi mwenyewe kwa hilo sikuliamini, na hata yule mtoto sikumwamini kwa mara ya kwanza, lakini kilichonifanya nimwamini hicho kikaratasi, kila nikimwambia arudie kusoma anasoma maneno yale yale. Ila mimi acha nikuamini wewe mke wangu, maana sasa hivi watoto wengi hawafunzwi na wazazi wao, wanafunzwa na ulimwengu. Afu kiangalia ulimwengu na watu wengi sana. Mimi naomba tuyaache hayo mke wangu, nakupenda sana. Mimi nadhani tu hivyo vitakuwa ni vibarua vile vya masuala ya vikoba, si masuala ya mchezo, si ndio mke wangu eh?
Ndio mume wangu, au ni watu tu wa vikoba.
Sawa basi mke wangu, mimi nadhani haina shida. Basi kaniwekee maji ya kuoga basi mimi nioge.
Basi mume wangu, leo tutaoga wote.
We, tunaoga wote kweli?
Ndio.
Na ndio maana nakupenda mke wangu. Aya, ni chumba si mbalimbali.
Hivi ulichokifanya wewe unakielewa? Ulikuwa na maana gani kuandika ile barua? Hivi umesahau kabisa kuwa mimi ni mke wa mtu? Eh? Umejisahau kuwa mimi nimeolewa? Hata kama ni dharau sasa zimezidi. Yule ni mume wangu, hata kama hajui kusoma, hatabaki kuwa mume wangu. Unaona wewe umejisahau kabisa kama mimi ni mke wa mtu. Ulikuwa na maana gani kuandika maneno yale? Furahi basi, mume wangu amejua kila kitu. Furahia. Wewe si unajua kwamba hivi kwa kuwa hajui kusoma ndio maana unaweza ukafanya chochote kile unachojisikia wewe.
Sasa yule mtoto uliyomtuma alete ile barua kamsomea mume wangu. Kwa hiyo kaelewa kila kitu ulichokiandika ndani ya ile barua. Na sielewi ulikuwa una maana gani? Na ni kwa nini uandike maneno yale kwenye ile barua?
Anita, sikujua kama ingetokea hayo. Mimi nimefanya kama ninavyofanyaga siku zote. Nimemtuma mtoto. Sikujua kama mmeo angemkuta. Na sikujua kama angeweza kumpa mtoto barua asome. Mimi nilikuwa nakuomba. Hili jambo haitojirudia tena. Naomba unisamehe Anita wangu. Niko nafikiria hapa kama atakuwa amejua, sijui itakuwaje. Na baada ya yeye kujua ulifanya fanya nini?
Lakini Mwanga, unafahamu kabisa nilishakwambia. Hebu kuwa makini na watoto unaowatuma. Eh? Sasa hebu angalia, mimi sielewi. Nimejaribu tu kumdanganya. Lakini nahisi atakuwa na wasiwasi.
Sawa. Mimi nadhani tuyaache hayo mambo. Anita, kiukweli kabisa kwanza nilipokuona hapa mimi nimeshukuru. Unajua kiukweli yale mambo yalinipatia juzi yamevuruga akili yangu. Kila nikikaa muda wote na kuwaza wewe. Nimekumisi Anita. Kama hautojali, kama una muda, twende basi nyumbani.
Hapana. Mwanga, usije kujisahau kama mimi ni mke wa mtu. Na sasa hivi muda ni wa kwenda kumpikia mume wangu. Kwa leo hatuwezi kuonana.
Basi sawa. Kama muda wako mchache, niache nikuruhusu kumpikie mmeo.
Mimi naenda, lakini uwe makini na hizo barua unazokuwa unawatuma hao watoto. Hivi unafikiri itakuwaje rafiki yako akija kujua kwamba anamchiti na wewe rafiki yake kipenzi?
Sasa wewe mwanangu, nahisi tuishie hapa ili urudi nyumbani. Unajua nyumbani kwako umeacha hamna mtu kule.
Ni kweli mama, nyumbani kule hamna mtu na mke wangu mwenyewe ameniaga ameenda kwenye vikoba, na akiendaga huko anachelewa kweli kurudi, anarudi usiku.
Ah, vikoba ndivyo vilivyo, maana na mimi mama yako anachezaga hivyo vikoba. Sasa hivi wanawake wote wanacheza vikoba mwanangu.
Sawa sawa mama, basi mimi nadhani hilo halina shida. Lakini mama, mimi nilikuwa na jambo moja nataka nikuulize au niongee na wewe.
Jambo gani mwanangu?
Hivi mama, kwa mfano mtu mzima akiwa ameoa, yani yupo kwenye ndoa, aidha wana watoto au hawana watoto, lakini yupo kwenye ndoa, hivi anaweza kurudi shule?
Hiyo inawezekana kweli ukasoma, maana elimu za watu wazima zipo. Lakini kwa nini umeuliza hivyo mwanangu?
Mama, unajua sasa hivi naona napitia maisha magumu sana, na nimeamini ule msemo ambao anasema elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini mimi zamani nilichezea elimu mama yangu, na nakumbuka wewe mama ulishawahi hadi kunichapa na kunisihi sana kwamba niende shule, lakini nilikuwa sisikii. Matokeo yake ndo nayaona sasa hivi. Kiukweli napitia maisha magumu sana mama, na hii hali yangu sijui kusoma mama, napitia maisha magumu sana, na namuomba Mwenyezi Mungu kama atanijalia watoto huko mbeleni, aisee mama, mimi lazima nisimame kidete sana na watoto wangu. Nitajitahidi waende shule na wajue kusoma. Sitaki waje kupitia hii tabu nayopitia mimi.
Lakini pesa mwanangu, umenipa maneno lakini yamenitia mashaka kidogo. Japo kweli zamani mimi nilikuwa nakulazimisha mwanangu uende shule. Shule ni muhimu, ulikuwa unakimbia, unakimbia vichakani na madaftari. Umeona sasa madhara yake? Umeona madhara yake mwenyewe? Ila umenipa wasiwasi, ila sio mbaya.
Mimi nitalifanyia kazi hilo. Itabidi kule kuna elimu ya watu wazima. Nitaenda kuangalia wale watu, kama inawezekana itabidi nikupeleke shule.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa na niweke msisitizo juu ya hili swala. Sio utaenda kuniangalizia au utaenda kunitafutia. Naomba unitafutie mama yangu. Mwanao unahitaji kurudi shule kwa sababu haya maisha mama bila shule nishayaona kabisa hamna kitu. Mwanzo mimi nilikuwa na msemo ambao nililishwa na marafiki wenzangu huko kwamba kufeli shule sio kufeli maisha. Ni sawa, lakini kuna namna sehemu fulani lazima utakuja kufeli. Ndio kama mimi sasa mama yangu nahitaji kurudi shule, naomba unisaidie kwa hilo mama.
Sawa babangu, nimekuelewa.
Sawa basi mama, hamna shida. Mimi naomba kabla hujaondoka uniachie mkono wa baraka kidogo.
Haya babangu, mkae salama.
Haya mama.
Unisalimie mke wako japo sijamkuta, ameenda vikoba, ila akija msalimie, mwambie mama alikuja.
Sawa basi mama, hamna shida, mimi nitamsalimu.
Haya sawa mwanangu, mimi ngoja niende.
Haya mama, kwaheri.
Haya salama.
Unajua sasa hivi mimi napitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yangu. Lakini pia nimekuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na mke wangu. Maana pale nyumbani kuna vikaratasi vinaletwaga. Na hivyo vikaratasi huwaga vinaletwa na watoto wadogo. Lakini huwa vinamhusu mke wangu. Ila kinachonishangaza, mke wangu akiletewa vile vikaratasi huwa anatoka. Akirudi anapitiliza kulala au weza apitilize kuoga. Sasa unajua mimi kama mwanaume alafu na nipo kwenye ndoa lazima niwe na wasiwasi mkubwa sana. Yaani naona kama mke wangu kuna vitu ambavyo ananifanyia alafu sio sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi ujio wangu kuja kwako nilikuwa na ombi moja tu. Hapa nimekuja na vikaratasi kama 17. Na hivi vikaratasi vikiletwa pale nyumbani, mke wangu akimaliza kusoma huwa ananitupia. Kwa hiyo mimi navichukua huwa navihifadhi. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka unisomee kimoja baada ya kimoja na uniambie vimeandikwaje.
Ndugu yangu Kwisa bwana. Sawa, mimi najua ugonjwa wako kuwa wewe kweli huwezi kupembua herufi. Kwa hiyo acha nikusomee. Karatasi ya kwanza naisoma kama ifuatavyo. Anita, leo mchana kuna kikao, tunakuomba ufike kwa haraka. Hii hapa. Kuna nyingine hii hapa inasema, leo jitahidi, kama usipokuja wewe kutuletea ya mchezo, basi tuma mtu alete. Hii hapa. Kwisa, inaonekana wewe una wivu sana ndugu yangu. Sasa mimi nimependa unajali, na siku zote mwanaume inabidi awe hivyo, kuwa makini na kuchunga mzigo wake. Hii hapa inasema hivi, mimi kijumbe, kama leo utashindwa kuleta hiyo fedha ya mchezo, tunauza kitabu chako kwa mtu mwingine. Ama swala ya vikoba tu ndugu yangu, sema tu wewe ndio wasiwasi wako sana. Hakina jambo jipya pia. Hiki kinasema tu kuwa hii ni masuala ya luku tu ya umeme aliandikiwa huyu. Sema tu alikopi hapa. Hii haihusiani chochote hii. Ni masuala ya umeme tu.
Hii hata haina haja ya kukusomea ndugu yangu, mambo ya umeme.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Lakini pia nashukuru sana kwa msaada wako. Mimi acha niende. Ila samani, hapa nina karatasi kimoja ambacho sijakugea unisomee. Hichi kililetwa jana nyumbani. Hebu naomba nisomee na hiki cha mwisho nikione kimeandikwaje.
Naisoma kama ifuatavyo. Anita, leo usije, kikao kimeahirishwa.
Naomba unisomee kilichoandikwa humo ndani. Soma tena.
Nasoma. Anita, naomba leo jioni usicheleweshe pesa ya mchezo.
Ah. Samahani rafiki yangu. Hebu naomba nisomee tena hicho karatasi.
Ndio. Inasema hivi: Anita, leo usije, kikao kimeahirishwa. Ndivyo inavyosema barua yako hii.
Unajua kusoma vizuri?
Ndiyo, najua kusoma na kuandika.
Hebu nisomee tena.
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo limbwa lako njoo tena nyumbani.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako ulionipatia na kwa muda wako ulioupoteza kwangu.
Wakati mwingine karatasi kama hizi tupa kwenye dustbin, maana zitaendelea kukuvuruga. Unavyompenda mkeo, sio nzuri kukaa nazo karatasi kama hizi.
Mimi nadhani sasa hivi nilichobakisha ni kitu kimoja tu. Akili kumkichwa.